Na msemo wa Kiswahili unaosema kinga ni bora kuliko tiba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuiteni leo tukiwa mbioni kuelekea katika uchaguzi. Dhana ya uchaguzi ina dhana ya mashindano ambayo ndani yake mbinu mbalimbali hutumika, safi na chafu, na inawezekana katika mashindano hayo yakaleta mtafaruku. Ondokeni leo mkafanye kinga ya kuhubiri mazuri na ya muhimu katika dhana ya ushindani wa kisiasa, wala msisubiri kuja kuamua migogoro ya wanasiasa waliokwisha gombana katika kipindi cha uchaguzi. Mkitumia kinga hiyo ya kuhubiri mema leo na kuwafanya wote wanaoshindana washindane katika mbinu na njia nzuri na sahihi, tutaepuka kuamua migogoro inayokuja baada ya uchaguzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anategemea sana kutoka kwetu, kwa sababu wote watakaokwenda kushindana ama watatoka misikitini ama watatoka makanisani, na kwa sababu ninyi mna ujumbe wa kiungu, tangulizeni ujumbe wa kiungu leo kukinga, ili kuepusha kutibu migogoro na machafuko yatakayokuja baada ya uchaguzi. Niseme kama alivyosema wasemaji, baada ya kukushukuru mkuu wa mkoa kwa kutuita, na tumenufaika kwa darasa la kutosha. Nisema chochote alisema kwa utani, kabla hajasema jirani yangu nilimwambia leo mkuu wa mkoa amefanya kazi ya paroko. Kwa hivyo ni darasa zuri tumenufaika nalo, lakini viongozi wenzangu tuondoke na jambo hilo, twende tukahubiri kinga leo ili kuepusha tiba ambayo inaweza kuwa na gharama kubwa sana katika kipindi kijacho. Niseme kalivyosema wasemaji, maneno yaliyokuwa mazuri ni machache yenye kuelekeza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.